Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 31, tuangalie ule mstari wa 23. Nawakaribisha na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao na sisi tulioko hapa katika viwanja vya Furahisha katika jiji hili la Mwanza nchini Tanzania. Biblia inasema Zaburi ya 31 ule mstari wa 23 na 24, nasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake, manake mlio watakatifu wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Alafu anaendelea kwa kusema iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Kama unaandika, andika uaminifu, kumpenda Mungu na kuwa mwaminifu. Anasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wataua. Utaua ni nini? Taua ni utakatifu. Mtaua ni mchaji wa Mungu, ni mcha Mungu. Sasa mstari wa 24 inaonyesha kidogo uvumilivu wa mtu ambaye anapita kwenye changamoto. Haijalishi unapita wapi, uwe hodari, piga moyo konde, manake usivunjike moyo. Kwa lugha nyingine, usiogope kwa lugha nyingine. Maanake kuna jambo linakukabili lakini bado hujapata majibu yake. Mungu anakuambia piga moyo konde, ninalielewa jambo hilo, usiogope, nitalishughulikia. Maana Mungu huwahifadhi watu waaminifu. Ukielewa sheria ya Mungu, ndipo Mungu anawaona maadui zako kama wenye kiburi, atawapa stahili zao. Lakini wewe usipoelewa sheria ya Mungu, Mungu anakuwa ngumu kuwapa wenye viburi wanaokuonea stahili zao. Saa ingine mtu anauliza swali, kama Mungu anajua mimi na shida, kama Mungu anajua maadui wako, kwa nini asiwamalize? Akiwamaliza itajulikana kwamba amekutetea. Mungu anachotaka moja, si tu kukimbizana kuwamaliza maadui. Mungu anataka moja, wewe umjue namna anavyotaka utembee na yeye. Ukishajua sheria yake na wewe ukawa mwaminifu kwake, hata kama wanakung'ong'a, hata kama wanakusema mabaya, nataka nikwambie kuna saa kikombe kile kikijaa, ndipo Mungu anashuka kwenda kuwahukumu, na anapowahukumu saa hiyo anakupandisha wewe chati, anakupeleka kiwango cha juu, alafu wao anawashusha chini. Watu waliookoka wasipoelewa sheria ya Mungu, maadui watawaonea na watashindwa kumwakilisha Mungu duniani. Mwisho tutakuwa tunatetea dini zetu, na tukianza kutetea dini zetu wakati Yesu hayupo, haujajua kitu unachofanya. Kama hiyo ndio solution, basi wao ungeshaisha. Lakini nataka nikwambie, tukimshika Yesu Kristo bila kujali dhehebu langu, bila kujali dhehebu lako, na Yesu akatembea pamoja na kila mtaua, nataka nikwambie walioupindua ulimwengu wataona tumefika huko nako. Hatupindui ulimwengu kwa sababu tunajua kuhubiri sana. Never ever. Hatupindui ulimwengu kwa sababu tumepangilia maneno tuliosoma theolojia kule kwenye vyuo vyetu ambavyo vimetusaidia elimu yetu ya Kikristo. Never ever. Tunaupindua ulimwengu kwa sababu ya kushikamana na Yesu Kristo aliyekufa akafufuka msalabani, na kutoka hapo tunapotembea naye kila goti linapigwa mbele ya Yesu Kristo. Wanapoangalia hawakuangalii wewe Sumbe, hawakuangalii wewe bishop, hawakuangalii wewe mtume. Wanamuona Kristo akiwa ndani ya watumishi wake akitenda kazi kuupindua ufalme wa adui. Kama ni sawa, sema amina. Tusipoelewa mambo hayo, wachawi watatutesa, waliofanya mazindiko wataendelea kudumu, na wakati ufalme wao umewekwa chini ya miguu ya kanisa. Biblia inasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, siku moja akapita mahali, na alipomaliza wanafunzi wake kuhitimu, aliwaita tu, na alipowaita akawapandisha ngazi, akawapa uwezo. Sema uwezo.
Na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa. Hebu sema amina. Na nguvu za yule adui. Biblia inaniambia tukimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani yetu, tukimtazama, sio tukigeuka, tukimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani. Sema amina kama unanielewa. Nataka niseme na roho yako. Yesu tukimtazama, haijalishi umezaliwa kwenye ukoo upi, haijalishi wazazi wako waliisha, haijalishi kuna makaburi pale nyumbani, haijalishi una maskini, haijalishi watoto wangapi wamefia tumboni. Nataka nikwambie, ukimtazama Yesu kutoka rohoni mwako kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa uzao, mwanzilishi wa kumuumba mwanadamu, historia yako itabadilika. Na leo atakupandisha chati, atakupandisha kiwango. Yesu Kristo aliwaita wanafunzi wake. Alipowaita hawa wanafunzi walikuwa chini, kama ulivyo chini, kama unavyochekwa. Unachekwa na umaskini, unachekwa na njia zako hazieleweki, unachekwa kwa sababu kwenu mnakufa kila wakati, unachekwa kwa sababu magonjwa ni kama yamehamia nyumbani kwenu, unachekwa kwa sababu huna mbele wala nyuma, hata kwenu hamkusoma. Unachekwa kwa sababu nyie mnaolewa na wengine hawaolewi kabisa. Unachekwa kwa sababu hata wengi wamejenga nyumba za bati, kwenu bado hamna hata nyumba ya bati. Nataka nikwambie hivi, Yesu haangalii hiyo. Yesu anaangalia nani atakayekuwa mwaminifu, nani atakayenitazama, nani atakayeamua jicho lake linitazame. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa nguvu kama tai. Leo ni siku yako ya kupaa juu kama tai. Sema amina. Usibabaishwe na watu waliokuumiza moyo miaka mingi. Usibabaishwe na watu waliotangulia kwenye mafanikio yao. Waambie Mungu awabariki. Lakini ya kwako yanakuja. Ya kwako ni kuanzia from now. Kuna watu uliwahi kukaa nao ukiwa kwa nia njema. Mtoto wako amefaulu mtihani, mtoto wako wanamuona ni kama juniors, ana akili, anavushwa na madarasa. Habari zikaenea. Zilipoenea wakasema ni mtoto wa nani? Na wao walipoambiwa wasema, jamani ni Mungu tu anamsaidia. Hivi anaitwaga nani mtoto wako eti? Anaitwaga eti ni nani? Anasema si anaitwa fulani. Kumbe katikati ya wengi wako wachache wenye uchungu na wewe, wana uchungu na familia yako. Baada ya muda, yule mtoto ambaye alikuwa na kipawa kizuri, ufahamu mzuri, anapokwenda shule, leo ameenda shule amekuwa kama anafanya madudu. Shida ni kwamba habari zilienea kwamba mtoto wa fulani, wakasikia maadui, wakaondoka wakaenda kafunga kwa njia ya giza. Kutoka hapo mtoto kule darasani amekuwa kituko, na anavyosemwa vibaya anakata tamaa, kile kifungo kinaendelea kufungika. Nasema Yesu, watoto wote walio shuleni katika nchi ya Tanzania waliofungwa na maajenti, ninawaamuru kwa jina la Yesu, akili zao zirejeshwe. Yesu alimwita Lazaro akiwa kaburini, ambaye mmemweka wapi? Kuna watoto wa watakatifu, watoto wa taifa la Tanzania ambao maajenti wanapita usiku wa manane kwenye shule za misingi. Wao waganga wa kienyeji wanaenda kuchawia shule, wanashika nafsi za watoto, wanashika wale namba moja, wanawapeleka majina yao kuzimu. Baada ya muda watoto wanaharibikiwa. Hawajui watoto wakiharibikiwa taifa limeharibikiwa. Hatutaki watoto wa taifa ambao watakuwa mambumbumbu. Wanataka wale watoto ambao Mungu amewafanya kuwa majuniors wasimame kwenye taifa hili ambalo taifa halitaharibiwa, halitayumbishwa. Ndio maana nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki. Nasema akili za watoto wazirudishe kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyeona uchumi wako mambo mabaya, Akaufunga uchumi wako kwa sababu ya wivu. Ninaurudisha uchumi wako. Ninaurudisha uchumi wako. Hata kama wataki, wataurudisha. Maana shetani anajua amri ya kimamlaka inayotoka kwa Mungu. Na mimi nataka nikwambie, nasema kitu kimoja. Kuna watumishi ambao Mungu aliwaita katika mwili wa Kristo Tanzania, lakini leo wanapita mahali pagumu. Wengine walikoseshwa na maajenti washirika wakaenda, na wengine walikosea wao wenyewe kwa sababu walifundisha mafundisho kwenye madhabahu ambayo Mungu hakuwapa. Hiyo ndio sumu. Kama Mungu hajakupa mafundisho, nataka nikwambie ndio mwanzo wa anguko lako. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 7, watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Hawezi kupanda kwenye madhabahu hata kama wewe ni askofu, mtume, mwalimu, mwinjilisti, bila ujumbe wa Mungu. Kama Mungu hajakupa neno, kama hajakupa, usitafute maandiko. Mtafute Mungu akupe ujumbe. Mtafute akupe ujumbe. Kama hajakupa ujumbe, sikiliza nikwambie njia ya faida. Mwabuduni Mungu katika roho na kweli. Msifuni yeye, imba tenzi za rohoni. Mungu atashuka, atahudumia watu. Hivyo saa ingine ni vipimo vya watumishi walioitwa ili wasikosee. Mwenye wanadamu ni Mungu. Sema wenye wanadamu ni Mungu. Na Mungu ananiambia watumishi hao wanaonisikiliza mahali popote duniani, ambao makosa yao wanajiuliza na wanapita mahali pagumu, makanisa yamesambaratisha, wamebaki kulaumu, wamebaki wanasema hivi, haijalishi hata tukienda mbinguni na watu wawili nitatoa hesabu. Uliitiwa hivyo? Hiyo ni roho ya kukata tamaa. Mbona ulipoitwa ulikuwa na vision kubwa? Mbona ndani yako ilikuwa kitu kinawaka moto kama Apollo? Namkumbuka Apollo aliitwa kwenye Biblia, moyo wake ulikuwa unawaka moto akihubiri Injili. Lakini watumishi wa kweli walisikia sauti ya Mungu, makosa yao ni hayo. Walipanda madhabahuni saa nyingine ili wasionekane Mungu hajasema, wanafundisha maandiko matakatifu. Maandiko yanaua, Roho anahuisha. Kama Mungu hajakupa ujumbe, madhabahu sio ya kwako, wala wewe hujajiajiri. Mwambie hukunipa ujumbe, mpaka nafika madhabahuni sijapata ujumbe. Cha nini cha kufanya? Liambie kanisa la Kristo chini ya vipawa vya Mungu waimbe na kuabudu, watangulize wana wa Asafu mbele, waimbe na kumuita Mungu, alafu watu waombe na wengine waimbe zaburi. Kutoka hapo Mungu atasema nimehakiki ulikuwa unanisubiri mimi na kupandisha kiwango. Kutoka hapo mtumishi utakuwa na kiwango cha ajabu sana, maana hutayazoea madhabahu. Sema amina wewe. Mungu anataka uwe mwaminifu. Waaminifu ndio waliorithi nchi. Nchi maana yake baraka. Unakumbuka watu sasa kila mahali wakienda wanalaumu, oh, manabii wa uongo, manabii wa giza, manabii. Sasa unaongea alafu Kristo ameenda wapi? Kristo Yesu ameenda wapi? Haujui kambi mbili zinapigana. Haujui tunashindana kwenye ulimwengu wa roho. Leo unakuta watumishi wa kweli walioitwa na Kristo walioitwa na Kristo leo wameachiliwa uchungu kwa sababu ya manabii wa uongo, kwa sababu ya miujiza yao feki, sababu wanadanganya watu, hawafanyi watu waokoke, hawaelekezi kwa Yesu anayeokoa, wanafanya mambo yao, wanabaki kulaumu kwenye mitandao. Nataka nikuonyeshe njia njema ambayo maadui watanyamaza kimya Tanzania na watahama, labda waende kokote, lakini Tanzania watahama na kuambia. Maana Mungu anaangalia ni nani atakayesimama mahali palipobomoka. Ndio maana alimkemea Habakuki, akamwambia Habakuki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
Wako wapi manabii wa kweli wenye taifa hili la Tanzania, ambao shetani asingepita Bwana, ambao wanaopindua ulimwengu Bwana, na Watanzania watakaa salama Bwana? Haijalishi aliwainua watu kiasi gani, watapigwa tiki tiki, tiki, nisheni zao zitaharibiwa. Tumepewa dhamana ya ajabu sana. Unaogopa nini? Kama unajua Kristo yuko pamoja na wewe, mtumishi wa Mungu, unaogopa juu ya mafrimason? Unaogopa watu ambao wamekuja na mwavuli wa Yesu Kristo, watu ambao hawaongozi watu sala ya toba. Yesu mwenyewe aliongoza watu sala ya toba, asema tubuni mrejee, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana aliyetangulia aliwaungamisha watu sala ya toba. Sala ya toba maana yake nini? Kuwatengenezea watu njia watubu dhambi zao, warudi kwa muumba wao. Watu wanapoona leo wanafikiri ilianza leo. Wewe soma Biblia yako, wacha utoto. Tuna kitu cha thamani kinaitwa Yesu Kristo, mfufuka aliye hai. Acha utoto. Hata kama wamekuwekea kitu gani, kama yule dada aliyesema walichanja hapa wakaweka hirizi, itachomoka yenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikwambie utakuwa tatizo kwa maadui wewe. Kuanzia leo umekutana na Mungu aliye hai, aliyemuinua Sumbe mahali hapa, utakuwa tatizo kwa maajenti na wabaya wako wewe, mpaka watakapomrudia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu sema amina kama unanielewa. Na maneno haya yanakwenda kutimia. Ndipo utajua Mungu halii mboga jikoni. Ndipo utajua yeye ni Alfa na Omega. Ndipo utajua wewe ni wa thamani. Haijalishi wamekutumikisha kwenye ulevi, kwenye ukahaba, kwenye wizi. Hizo ni roho. Na kuambia hivi, mageuzi yanakwenda kutokea, inakwenda kuwa vice versa kwako kwa jina la Yesu Kristo.